Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Amma baada, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ada yetu tunakumbushana tusubscribe, tubonyeze alama ya kengele ili tujiunge na chaneli yetu, na pia tusisahau kushare katika magrupu mbalimbali, na tusisahau kucomment mawazo yetu, na tusisahau kulike, na hii itasaidia video kwenda mbali zaidi kwa wengine. Leo inshallah tupo katika kumaliza kitabu chetu, manzuma yetu ambayo yenye kunasibishwa kwa Sheikh Islamu Ibn Taymiyyah, na leo tutaishi na beti nne. Beti zenyewe zinasema: hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqun wa in ibtada'ta fama 'alayka mu'awwalu. وبعد أن فرغ شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى من ذكر مجمل ما أراده بيان، na baada ya kumaliza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu kutaja kule jumla ya yale ambayo ma arada bayana lisaili, aliyokusudia kuyabainisha kwa yule muulizaji, min masaili al-i'tiqadi almuhimma, katika masala ya itikadi ambayo ni muhimu. Akada ala almutalaqi, akatilia mkazo kwa yule ambaye mwenye kuchukua, bi anna ma dhakarahu, hakika ya yale ambayo aliyoyataja kuwa si vinginevyo, huwa al-i'tiqadu jamiu al-a'imma, ndiyo itikadi ya wale maulama viongozi wote wa Kiislamu almu'tabirin, ambao wenye kuzingatiwa, ashabu madhahibi almatbua, ambao madhehebu yao ni yenye kufatwa, mwenendo wao ni wenye kufatwa, alladhina ishtaharat aqwaluhum, wale ambao kauli zao zimeenea na kutangaa katika huu ulimwengu wa Uislamu. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, la raiba, hakuna shaka, anna ahla sunna wal jamaa, hakika ya watu wa sunna na jamaa, wa ahlul hadith, na watu wa hadith, min ashabi Malikin, katika watu wale wafuasi wa Malik, wa Shafi'i na Shafi'i, wa Abi Hanifa na Abi Hanifa, wa Ahmad na Ahmad, wa ghairuhum, na wengineo, muttafiquna, ni wenye kuwafikiana na kukubaliana, ala tanzihi llahi, juu ya kumvua Allah na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, an mumathalati al-khalqi, kutokana na kule kufananishwa Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake, wa ala dhammi almushabbah, na wote wamekubaliana juu ya kuwasema vibaya wale ambao wenye kumshabihisha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yushbihuna sifatihi bisifati khalqihi, wale ambao wanashabihisha sifa zake Allah na sifa za viumbe wake. Wa muttafiquna ala anna Allaha laysa kamithlihi shay'un, na hao wote Ahlusunna wal Jamaa wanakubaliana kuwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ana mfano wa chochote, hafanani na chochote kile. Wa huwa samiu albasir, na yeye ana sifa ya usikivu na kuona. La fi dhatihi, sio katika dhati yake ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala fi sifatihi, na wala katika sifa zake, yani ana mfano wote katika dhati yake jinsi alivyo, na wala katika sifa zake alizonazo, wala fi af'alihi, wala katika vitendo vyake. Kwa hiyo Sheikh Islamu Ibn Taymiyyah ameyaongea haya maneno. Mwanzo kabisa katika hawa Maimamu ambao madhehebu yao na mienendo yao wenye kufuatwa, wa mwanzo wao wanaitwa Abu Hanifa an-Nu'man, ni Abu Hanifa an-Nu'man. Wa thanihim, na wapili wao Malik ibn Anas. Wa thalithuhum, na watatu wao al-Imamu Abu Abdillahi Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, Imamu Shafi'i maarufu. Wa rabi'uhum, na wanne wao al-Imamu Abu Abdillah, imamu baba wa Abdillah ambaye si mwingine ni Ahmad bin Muhammad ash-Shaybani, imamu Ahlus Sunna wal Jamaa. Hawa wanne hawa ndio madhehebu yao yenye kufuatwa. Kwa hiyo akaona ni vizuri zaidi kutilia mkazo kwa yale aliyoyaleta katika kitabu chake hiki, kwa hii itikadi pia hawa maulama ambao madhehebu yao yenye kufuatwa nao wanaitakidi hivyo hivyo. Kwa hiyo yoyote ambaye atakaenda kinyume atakuwa amepotea na ameenda katika njia ambayo siyo sahihi. Naam, alana tunaingia katika tafsiri za beti. Hadha i'tiqadu Shafi'i wa Maliki. Anasema shekhe, hii ndiyo itikadi ya Imamu Shafi'i, lakini pia ndiyo itikadi ya Maliki wa Abi Hanifa, lakini pia ndiyo itikadi ya Abi Hanifa. Thumma Ahmad yunqalu, lakini pia kwa Ahmad yunqalu, inanukuliwa. Aya yote yananukuliwa kutoka kwa hawa maimamu wanne aliowataja. Fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqun, ikiwa wewe sasa utafuata mwenendo wao, njia yao waliopita hawa katika kuitakidi kwao, basi wewe utakuwa ni wenye kuwafikishwa kupewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in bitadata, na ikiwa utakuwa mwenye kuzusha na kutofuata mwenendo wa watu na njia yao, fama alaika muawwalun, basi wewe hautokuwa na hoja na wala hautozingatiwa kwa yale ambayo utakaokuja nayo na utakaoyasema. Kwa hiyo hizi ndizo beti zetu ambazo tumeishi nazo hivi leo. Kwa hiyo kufikia hapo tutosheke na haya machache, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuwe wenye kufanyia kazi haya ambayo mema tunayoambiana. Kabla ya kumaliza na kukumbusha, ambaye bado hujabonyeza alama ya kengele, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment mawazo yako na usisahau kushare katika magrupu mbalimbali, na usisahau kulike ili video ipate kuendea wengine zaidi. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.